Kwamba wakazi wanaoishi mjini Lokichar, Turkana Kusini wanalalamikia kampuni ya Kenya Power kukosa kuwasambazia nguvu za umeme licha ya kuwa wanaishi karibu na kituo cha kuzalisha kawi katika eneo hilo.
Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, miaka 3 tangu umeme uzinduliwe na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa kampeni, afisi za serikali ikiwemo ile ya chifu na chuo cha kiufundi hazina umeme licha ya kuwa mita 100 tu kutoka katika kituo hicho.
Wenyeji wa Lokichar, mji unaojulikana kwa kuzalisha mafuta humu nchini, wanalalamikia kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power, wakisema imedinda kuwawekea umeme licha yao kuwa wanaishi mita chache kutoka kituo hiki cha kusambaza nguvu za umeme.
Mpaka hadi sasa sisi tunaishi karibu na stima na hatupati moto, tunakula kwa macho, hakuna usaidizi yeyote tunapata.
Kulingana na mwenyekiti wa wazee katika kijiji cha Power Thomas Ramram, tangu Rais Kenyatta azuru mji huu mwaka wa 2017 wakati wa kampeni na kuzindua mradi huu wa kawi, kinaya ni kuwa kama jirani hajasambaziwa umeme licha ya kutuma maombi.
Ajabu ni kwamba mpaka saa hii karibu miaka 4, mpaka saa hii sisi tunamulikiwa nje compound peke yake, ndani ya manyumba ni giza, na hii light ya nje imeaffect hata mimi, macho yangu ni mbaya.
Ukosefu wa umeme hapa umeathiri utoaji wa huduma katika afisi za serikali zilizopo. Afisi hii ya chifu iliyoko mita chache karibu na kituo cha umeme ikisalia gizani.
Sisi wa kijiji tunaona kwamba sisi hatujaheshimiwa. Kwa nini stima inapelekwa kijiji jirani na sisi ambao tuko karibu ambao ni watoto hapo hatujafaidika? Aya, vijana wetu ukiona hao vijana vile wanasimama hivi hawana kazi. Hatujasikia mahali penye wanafanya interview hata ya mwenye anaweza fanya kazi ndani ya stima, na wengi wamesoma.
Watu wengine ukiona hapa waliambiwa ukiapply utakonektiwa. Mimi hivi niliapply stima 2018. Hiyo mita haijafika mpaka saa hizi. Sijui watu wa Kenya Power wanafanya namna gani. Ukikuja utapata wanazunguka zunguka tu hapa, kurandaranda kidogo, stima imepotea, imeenda. Kwa siku 3 hakuna kitu.
Kwa sasa masomo ya kiufundi yanayohitaji nguvu za umeme katika shule hii ya kiufundi Lokichar yamekwama, wanafunzi wakisoma tu elimu ya nadharia. Umeme unaotumiwa Lokichar unazalishwa katika eneo la Turkwel Gorge kule Kengen, na wakazi wanalalamikia serikali wakisema badala wawe mstari wa kwanza kufaidika na rasilimali yao, nguvu za umeme zinapelekwa kwingine na kuwaacha gizani.
Stima yetu ilipatikana Lorogon na ikatoka hapo ikaenda mahali pengine, na wenyeji hapo watu ya Lorogon hawakupata stima. Watu walibaki tu wakiwasha mafuta taa, wakitumia watoto yao walikuwa wanatumia hiyo makoroboi.
Ni kilio cha wakazi wanaoishi karibu na kituo cha kusambaza umeme cha Kenya Power hapa mjini Lokichar, ambao wanasema licha yao kuishi karibu na kituo hiki cha kusambaza umeme cha Kenya Power, wanaishi kwa giza nyakati za usiku. Sasa wanataka kituo hiki cha kusambaza umeme ifanye kila juhudi kuweza kuwasambazia umeme katika vyumba vyao. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Lokichar, Turkana Kusini.